Takwenda kusoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Yohana. Kitabu cha Yohana. Kitabu kile cha Yohana. Kitabu cha Yohana sura ya 5. Tasoma kuanzia mstari ule wa pili. Sura ya 5 mstari wa pili. Na huko Yerusalemu karibu na mlango wa kondoo pana bwawa la maji liitwalo kwa Kiebrania Bethesda, nalo lilikuwa na matao matano, na ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwemo wamelala, vipofu, viwete na waliopoza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambao malaika hushuka akaingia katika lile bwawa akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa alipona ugonjwa wote uliompata. Hapa palikuwa na mtu ambaye ameumwa, amekuwa mgonjwa muda wa miaka 38. Yesu alipomuona amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa katika hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia bwawani wakati maji yanapotibuliwa, ila ninapokuja mtu mwingine huja kushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni siku ya Sabato. Leo ni siku ya 4 na Yesu anaendelea kufanya yale aliyokusudia katika mji huu. Haleluya! Na shetani lazima kipate cha moto, lazima apigwe kwa jina la Yesu. Haleluya! Na jana nilitangaza kwamba wachawi wote lazima mwisho wake ufike, kama hawataokoka, na kama wakiokoka watasalimika, na kama hawataokoka hasira ya Bwana itakuja juu yao. Haleluya! Na Yesu yupo, na ndio maana tunapoendelea kuhubiri Injili, hata kama kuna mtu una shida, labda unaona aibu kuja hapa, yupo mtumishi wa Mungu hapa, hata usiku, iwe ni saa 8, iwe ni muda wote, yeye yupo kwa ajili ya kuhudumia watu, na ndio maana amekuja kwa ajili ya kazi hiyo tu. Haleluya! Na ndio maana hapa shetani achukie asichukie, lazima Yesu ainuliwe. Lazima jina la Bwana liinuliwe juu, kwa sababu yeye ni Mwokozi. Haleluya! Yeye ni Mwokozi. Kazi yake ni kuokoa na kuponya. Kazi yake ni kuwainua watu walio hawawezi. Ndio kazi yake. Yeye yupo wakati wote, saa yoyote. Yesu anafanya kazi. Haleluya! Tumesoma kitabu cha Yohana ile sura ya 5 kuanzia mstari wa 2. Anasema Yesu wakati huo nafikiri kulikuwa na sherehe, kulikuwa na sikukuu ya Pasaka. Naye Yesu akaenda Yerusalemu, akaungana na wanaokwenda. Alipofika Yerusalemu, Biblia inasema akaingia kwenye mlango. Kulikuwa na milango mingi, lakini kulikuwa na mlango wa kuingilia kondoo. Ilikuwa ni special hiyo.
Akapita mlango huo. Katika kwenye mlango pembeni yake kulikuwa na bwawa, bwawa la maji au birika, linaitwa kwa Kiebrania Bethesda. Haleluya. Na katika bwawa hilo pembeni yake kulikuwa na vibaraza vitano ambavyo wagonjwa wamelala mle, wanapumzika wakati wanasubiri msaada. Walikuwepo viwete wako pale, walikuwepo wagonjwa mbalimbali wako pale, walikuwepo wasiojiweza wako pale, waliopoza wamelala, wanasubiri uponyaji. Haleluya! Wanasubiri muujiza, wanamsubiri Yesu, wanasubiri malaika shuke. Pindi hicho kuna wakati malaika alikuwa anakuja kwa ajili ya kuwatibua maji. Yule aliyekuwa wa kwanza, maji yakitibuliwa, alikuwa anapona magonjwa yake yote. Hata kama alikuwa amepoza, akijivutavuta, akijitumbukia, ugonjwa wote anapona. Haleluya! Walikuwa wanafunguliwa. Uwe ni kiwete, anajisukuma sukuma mpaka anapofika pale. Zamu ikifika anatumbukia, anapona ugonjwa wake wote, anainuka. Kama alikuwa atembea, anaanza kutembea, anatoka kwenye bwawa anatembea. Ukitoka kwenye mkutano huu, Yesu aingie ndani yako ili atende kazi. Haleluya! Wakawa wanapona, wanapona magonjwa, wengi walikuwa wanapona. Lakini Biblia inasema Yesu alipoangalia wale, akaona wengine wana unafuu. Alikuwepo mtu mmoja amekaa pale miaka 38, yuko pale, zamu yake hata ikifika, kuna watu ikifika hawezi, hata kama nataka kuingia, kuna watu wanamsukuma, rudi nyuma, maana huwezi. Haleluya, hawezi kutangulia. Biblia inasema alipomuona amekuwa hali hiyo siku nyingi, amekaa pale miaka 38. Hata wauguzaji nafikiri walikuwa wamechoka, hata wapelekaji chakula walikuwa wameshachoka, wanasema huyu bwana atajikomboa lini? Sikiliza nikwambie, watu wakikuchoka, lakini Yesu hajakuchoka. Watu wakikuchoka, Yesu atakushika mkono. Watu wakikuchoka, Yesu anakukumbatia. Watu wakikuchoka, Yesu yuko pamoja na wewe. Watu wakikuchoka, Yesu hajakuchoka. Haleluya! Inawezekana kuna watu wamekataliwa, kuna watu wamekuchoka, lakini Yesu, oh, hajawahi choka mtu. Oh, haleluya, hajawahi choka. Ay. Akafika melala, akasema unataka kuwa mzima? Haleluya! Akasema kweli, lakini sasa kila ninapotaka niingie, kila ninapotaka niingie, kuna mtu mwingine anakuja mbele yangu ananipush, alafu anatangulia yeye, mimi nabaki. Haleluya! Kuna watu wamebaki, lakini wana mateso, wamekuja kwako. Wewe uliye na mateso, wewe uliye na shida, amekuja kwako. Mtu aliyemkena amekuja kwako. Huyu Yesu anataka ingia ndani yako ili akubadilisha, ili akubadilisha, ili akubadilisha, ili akubadilisha, ili akubadilisha. Hey, uwe salama. Anakuja kwako, anakuja kwako ili akubadilisha. Haleluya! Yule mgonjwa anajitetea, anasema kuna watu wanazuia. Unajua kuna mtu mwingine anasema nenda kwa walokazaa, nina dini yangu, anakuzuia. Acha kuzuiliwa. Haleluya! Acha. Watu wanazuia, wanasema nenda kwako, anasema hapana, usiende kwa walokole, usiende, anakuzuia. Lakini mateso unayo, huku amekuzuia, lakini shida ipo, huku amekuzuia. Sikiliza, Yesu alipofika akasema, sasa yatosha, sasa yatosha. Ewe beba godoro lako, beba tandiko lako. Umelala siku nyingi, umeteseka siku nyingi, umeumwa siku nyingi, lakini mwanaume Yesu Kristo wa Nazareti amekuja kukuinua, amekuja kukuponya, amekuja kuleta uzima, amekuja kukuisha. Haleluya! Amelala siku nyingi, miaka 38. Unajua hata ndugu walichoka, chakula wanapeleka, na wengine wanasema Bwana sisi tumechoka. Yule mgonjwa alikuwa na shida, yule mgonjwa alikuwa na tabu. Kuna watu wanaweza kukuchoka, lakini sio Yesu. Watu walichoka hata kupeleka mahitaji, tandiko amelala pale miaka 38. Na nashukuru alikuwa mvumilivu. Anasema ipo siku. Nataka nikwambie leo, leo mtu aliyemtenda acha kupata shida. Leo ni wakati wako wa kuondolewa matatizo, ni wakati wako wa kuondolea shida, ni wakati wako wa kuondokana na sababu, ni wakati wako wa kuondolewa na mateso. Haleluya! Wakati wako. Anauma miaka 30, hana msaada. Kuna mtu mmoja alikuja pale kanisani, alikuwa anauma figo. Figo. Wamesema hii mpaka upone, mpaka uende wapi? India, India huko. Hey! Yule mama alilia, India, India. Amekata tamaa, ameenda hospitali zote, hakuna msaada, hakuna msaada. Lakini siku moja nikasema namwamini Yesu kwamba yeye anaweza. Haleluya! Yeye alikufa akafufuka, akabeba shida zote, akabeba magonjwa, akabeba tabu yako. Unaamini? Akasema ninaamini mchungaji, huko analia. Nikasema kuanzia sasa figo yako itakuwa salama, hautaumwa tena. Yule mama alikuwa na mateso, lakini akaenda tena tarehe ya kupimwa, tarehe aliandikiwa. Wakasema, wewe mama umefanyaje? Mbona hakuna chochote?